Tumetembelewa na moja katika mihimili mitatu ya dola. Huu ni muhimili mwingine, muhimili wa bunge. Kwa hiyo kwa muda mfupi huu tutakaokaa hapa tutakuwa bungeni kwa sababu tuko na naibu spika. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbele yako wako viongozi wa dini na taasisi mbalimbali za kidini zilizoko hapa mjini au jijini Mbeya, lakini mbele yako wako maimamu, viongozi wa misikiti, lakini mbele yako pia wapo walimu, wakufunzi wa elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hakika tulivyosikia ujio wako tulifurahi sana, lakini tulifurahi kabla ya hapo. Dada yetu Jacqueline alikuja, tulifurahi. Akaja mara ya pili tukafurahi. Tulivyosikia jana kwamba sasa umeingia Mbeya alafu uonane pia na sisi, tukafurahi mno.
Kwa heshima ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, vile vile mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Taifa Sheikh Mataka na katibu mkuu wa BAKWATA Taifa Sheikh Nuhu Jabir Mruma, nipende kukukaribisha sana katika eneo hili. Kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya, nipende kusema kutoa asante sana na shukurani za dhati kwa taasisi yako ya Tulia ambayo inajihusisha sana na mambo ya kijamii. Sisi ni nani hata utupendelee sana? Sisi ni wananchi wa kawaida wa jamii ya Kiislamu. Kwa kweli tunakushukuru sana, na kwa kweli hatuna la ziada zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, na katika yale yote binadamu huwa anakuwa na matakwa yake, basi katika yale matakwa yako tunakuomba tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuyapata yale ambayo pengine ungekuwa ukiyaomba. Vile vile nisiwe msemaji sana, lakini nikukaribishe katika viwanja hivi vya Waislamu na vinginevyo vyovyote vile vitakavyokuja kujitokeza vya Waislamu, usisite kufika hapo. Naomba niseme karibu sana, asante.
Nimefurahi kuona kwamba mnashirikiana kwa pamoja taasisi zote, na tunafahamu hizi dini zetu huwa zina madhehebu mengi. Mimi niwashukuru sana viongozi wetu wanaotuongoza kwenye huu umoja, na niwaombe sana tuendelee hivyo kuwa wamoja, kwa sababu ni rahisi kwenda mbali zaidi tukienda kwa pamoja kuliko kila mmoja akitaka kujivuta yeye kukaa peke yake na kuona yeye anaweza sana. Sisi ni wanadamu, tunayo madhaifu yetu, kwa hiyo tuchukuliane, tuvumiliane, lakini yale tunayoona kwamba pengine yamezidi sana, basi katika umoja huu ni rahisi kukaa pamoja na kuambiana, bwana, katika hili kidogo umemkwaza huyu, katika maneno haya kidogo hayakwenda sawa. Tukiwa na umoja ni rahisi kwenda mbali zaidi kuliko tukienda peke yetu, si ndio jamani? Takbir. Shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi namna walivyolichukulia hili zoezi zima, kwa sababu huko nyuma nadhani ni katika kule kule tunajifunza na tunaendelea kujifunza. Kumekuwepo na changamoto mbalimbali, lakini kwa sababu zinatokea katika mazingira ya imani inakuwa ni rahisi hizo changamoto kumalizwa kirahisi, kwa sababu huko nyuma hata mialiko ya futari utasikia sijui nani hajaalikwa na nini na mambo kama hayo, lakini kwa sababu tulikuwa na sisi katika hali ya kujifunza, basi sasa tunafahamu uwakilishi unafananaje, nani akiwepo basi amewakilisha wengine, si lazima kila mtu aje, kwa sababu katika uhalisia hatuwezi kuita umma wote wa Waislamu, lazima wataitwa watu wachache. Lakini niwashukuru sana viongozi namna mlivyolifanya hili kwa mwaka huu, Manake linatusaidia sasa hata kwa mwakani, kwa sababu ninyi viongozi hasa maimamu mnawafahamu hawa watu zaidi kuliko sisi. Unaweza ukawa nia yako ni kweli ilikuwa njema kumsaidia mhitaji, lakini yule uliyempa pengine na yeye ni mhitaji, lakini si mhitaji sana kama yule ambaye imamu katika msikiti wake anafahamu ni nani ana uhitaji zaidi.
Kwa niaba ya wenzangu, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujali na kututhamini na kuendeleza mshikamano wake pamoja na wanambeya kiujumla, kwa sababu tunafuatilia vyombo vya habari. Mheshimiwa huyu huwa anafanya makubwa, si tu kwa viongozi wa dini bali ni kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru yeye pamoja na timu yake yote ambao wanapambana usiku kucha kuhakikisha kwamba wanambeya wanakuwa kitu kimoja, wanambeya wanafarijika na wanakuwa na amani iliyo thabiti kabisa. Nimwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe, awe ni mpambanaji, awe na afya njema, amjalie kheri na baraka katika maisha yake. Analolifanya ni mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu na ni mafundisho ya dini zote na amani na amini ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziridhia. Kwa hivyo Mtume anatuambia kwamba anayekufanyieni wema basi mlipeni, na siamini kwamba sisi tuna uwezo wa kumlipa huyo mheshimiwa, lakini Mtume akamalizia kwa kusema kwamba ikiwa mmekosa cha kumlipa basi angalau mumuombee Mungu. Basi na sisi malipo yetu kwa mheshimiwa huyu ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, ampe moyo wa uvumilivu, kwa sababu katika uongozi kuna mengi huwa yanatokea. Kwa hivyo Mungu ampe busara, ampe hekima, ampe uvumilivu ili aendelee kufanya kazi kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania.
Makubwa ni kutoa shukurani kwa mheshimiwa dada yetu Tulia, Dr. Tulia, na shukurani hiyo ni kwa namna ambavyo tunashirikiana katika swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mengineyo. Na namna vile ambavyo yeye amependekeza na akafanya vyema kabisa katika kugawa yale makundi katika kile ambacho yeye Mwenyezi Mungu amemjalia kuweza kushirikiana nasi katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameanza na wamama, pamoja na hayo akaja na viongozi wa dini, na imani kwamba kila mmoja aliondoka siku ile ameridhika kwa namna moja ama nyingine. Tunasema kwamba dada yetu shukurani kubwa kabisa kwa niaba ya maimamu wanashukuru sana, na Mwenyezi Mungu akuongezee moyo kama huo wa upendo ili tuweze kushirikiana nawe katika hili pamoja na jinginelo. Lakini pia nisiache kulizungumza jambo ambalo kwa nafsi yangu pamoja na maimamu wanakupenda sana, na pia vile vile wanafarijika na wanapata furaha wanambea wanapokuona pale bungeni na namna unavyosimamia sheria. Ukimwambia mtu kaa chini, nimesema mara ya kwanza, mara ya pili mtu anashuka chini. Hongera sana kwa majukumu mazuri. Tunajua kwamba mambo mengi ambayo unayo, lakini pamoja na hayo umeacha shughuli zako, umekuja kuweza kuzungumza nasi na kuweza kutoa pia vile vile na wewe shukurani kwa kile ambacho umekitoa. Sisi ilikuwa tunapata tabu sana kuona kwamba yeye mwenye kutoa alafu ashukuru. Sisi ilikuwa ndio kushukuru, na ndio maana tukasema kwanza tushukuru, alafu baada ya kushukuru na wewe utasema kama itakuwa una shukurani zaidi utatuambia. Maimamu tupo, walimu wa madrasa tupo, tunampenda dada yetu ama la? Basi wako tayari kuweza kufanya nawe kazi, chochote kile ambacho utawatuma kufanya kazi, wako pamoja na wewe.
Shukurani nyingi zimetolewa, na mimi niendelee kutoa shukurani kwa msaada ambao kwa safari hii umeutoa. Naamini mara nyingi ulikuwa unatoa misaada, lakini pengine kwa namna moja au nyingine ilikuwa haifiki kwa walengwa ambao ulikuwa unawakusudia. Lakini kama ambavyo umesema, hakuna binadamu ambaye amekamilika na kila mmoja anajifundisha kutokana na makosa.
Utakapolifanya mara ya kwanza litakuwa kidogo limekosewa, litakuja mwisho baadaye linakuja kwa katika reli ambayo inatakiwa, vile ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa amekuongoza. Na hii inaonesha kwamba yale ambayo unayafanya unayafanya kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kufanya lile jambo, hufanyi kutaka watu wakuone. Kwa sababu unafanya kutaka watu wakuone, bado ungeendelea na mlolongo ule upate sifa za watu, lakini hapana, unafanya kwa ajili ya kutaka ndugu zako, wananchi wako, watu wako waweze nao kunufaika na kile ambacho wewe umekuwa unakipata. Ungeweza kusema kwamba hichi nakipeleka Tukuyu nyumbani, ingetosha kabisa kwa watu wangu nyumbani, lakini bado umeona kwamba una wajibu wa kuwafikishia wananchi ambao unaongoza, na pengine katika wananchi ambao unaongoza kuna jamii ya Kiislamu ambayo naamini kwamba kwa asilimia kubwa viongozi wa dini hasa hapa mkoa wa Mbeya, mheshimiwa, wamekuwa wanakukubali. Kila tulikuwa kwenye vikao vyetu, ukitaja jina lako hakuna ambaye analeta tatizo, kila mmoja anakukubali kwa namna ambavyo kazi umekuwa unaifanya, na hii inaonyesha jinsi gani ambayo Mwenyezi Mungu amekupa maono ambayo kwa kweli mimi ninasema kiongozi kama wewe, kuwa na kiongozi kama wewe ni hatua kubwa ambayo tutaipiga huko mbeleni kama Mwenyezi Mungu atatujalia kufika na kuyaona. Umri umekwenda, lakini naamini kwamba pengine tutakuwa hai na kuona Mwenyezi Mungu yale mema anaendelea kukupa na kuyatekeleza, ili na sisi tuwe ubavuni mwako kuona kwamba tunayapeleka mbele maisha ya Watanzania wenzetu.